Ndugu mgeni rasmi, mradi ulikadiriwa kufikia takriban walengwa milioni 1 wakiwa ni watoto pamoja na familia zao kwa nchi nzima. IRDO kupitia mradi wa USAID Kizazi Kipya imekuwa ikishughulika na afua mbalimbali ikiwemo huduma za afya na ukimwi, ulinzi na usalama wa mtoto, chakula na lishe, elimu pamoja na uwezeshaji uchumi katika ngazi ya kaya. Kwa kipindi chote cha utekelezaji wa mradi katika wilaya ya Chunya, mradi umefanikiwa kufikia watoto takriban 4885 na walezi 587 kupitia huduma mbalimbali za kimkakati. Mradi umefanikiwa kutoa huduma zifuatazo kwa wanufaika wa mradi. Moja, mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana 91 ambao yalienda sambamba na utolewaji wa zana za kuanzia kazi kulingana na fani walizosomea ili kujiongezea kipato pale walipohitimu mafunzo yao. Mbili, vifaa vya kuanzisha biashara kwa ajili ya kujiingizia kipato kwa walezi 8. Vile vile tumetoa bima za afya kwa kaya 716 na kuwafikia jumla ya walengwa 2148. Tumetoa vifaa vya shule kwa wanafunzi 384 wakiwepo wa kiume 191 na wa kike 193. Vile vile tumetoa mafunzo ya malezi na makuzi kupitia afua za furaha kwa wazazi 65 na vijana 92. Pia tumetoa elimu ya malezi na makuzi kwa walengwa 4508 wakiwepo watoto 3003 na wazazi wao ambao ni walezi wao 1505. Ndugu mgeni rasmi, PACT pamoja na washirika wake ambao ni EGPAF, Railway Children Africa na Ifakara Health Institute, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na VVU na UKIMWI, yaani PEPFAR, na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kwa ufadhili wa huu mradi. Kwa kupitia ufadhili wao, yote tunayoyasherehekea leo yamewezekana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kutoa shukrani zetu kwa wafadhili na wadau mbalimbali, kwa kipekee kabisa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali kuu na serikali za mikoa na tawala za kupitia serikali kuu na tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, kwa kutupa ushirikiano katika kusimamia na kuhakikisha watoto yatima waishio katika mazingira hatarishi, vijana balehe na walezi wao wanapata huduma zilizoratibiwa vizuri na kwa haraka zaidi. Aidha, tunazishukuru sana asasi za kiraia ambazo tumefanya nazo kazi wakiwemo ADP Mbozi, Konga na wengineo ambao sijawataja hapa kwa muda wote huu, bila kuwasahau wadau wakubwa ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa watoto, vijana balehe pamoja na walezi wao wanafikiwa na huduma. Kundi hili ni wasimamizi wa mashauri ya watoto ngazi ya jamii ambao tunawaita CCWs, pamoja na wawezeshaji wa vikundi vya kiuchumi ambao tunawaita LVs. Na mwisho, ila si kwa umuhimu katika kutoa shukrani, tunawashukuru sana wapendwa wanufaika wetu wa mradi wa USAID Kizazi Kipya pamoja na jamii kwa ujumla. Asanteni sana kwa ushirikiano mliotupatia na kwa kutukaribisha majumbani kwenu bila kuchoka.
Kama wasaidizi wenu, nawapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Hatimaye leo hii tunasherehekea ushindi ambao mmeupata. Mmesema kwamba karibu watoto 445 tayari wameisha fuzu, kwa maana ya kwamba vigezo vile ambavyo mlikuwa mnaviangalia kwamba tayari wamekuwa katika mazingira mazuri ambayo hamwamini tena kwamba anaweza karudi kuwa katika mazingira mabaya au magumu. Kwa hiyo nawashukuru sana, ni hatua kubwa halmashauri kuwaondoa watoto 445 ambao walikuwa katika mazingira magumu ni jambo kubwa sana, kwa sababu 400 hawa kama tungewaacha wengi, ingewezekana sasa hivi wangekuwa wamepoteza maisha au wengi wangekuwa katika hali mbaya ya kimaisha ambayo tayari tungekuwa ni jamii ambayo sio jamii ya kuitegemea tena, tayari wanakuwa wameishapoteza mwelekeo wa kimaisha. Lakini pia Mmesema kwamba kuna watoto zaidi ya au vijana zaidi ya 91 ambao mmewapa mafunzo ya ufundi kwamba wanaweza kufanya shughuli zao sasa kwa kipindi ambacho nyinyi mtakuwa hamupo. Bado ni mafanikio makubwa kwamba vijana hawa 91 kama wataitumia elimu hii kwa ajili ya manufaa ya maisha yao, tayari watakuwa wamepiga hatua kubwa kupitia shirika hili ambalo lilikuwepo kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Lakini pia mmesema mmetoa vifaa karibu 8 kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye maeneo mbalimbali mlikopita. Pia bado ni hatua kubwa kwa maana ya kwamba hawa 8, hivi vifaa 8 ambavyo mmevitoa vitakuwa ni ishara kwa wengine ambao watakuwa sasa, kama mlivyosema kwamba kuna shirika ambalo litaendelea, basi itakuwa ni mfano kwamba kuna baadhi ya mambo na shirika ambalo lilipita lilishafanya hayo, na wao sasa waige mfano huo na waweze kufanya vizuri katika maendeleo ya maisha yao. Lakini pia mmesema kwamba mmetoa bima kwa kaya 700 karibu 16. Ni kaya nyingi sana. Mimi nawapongeza kwa maana ya kwamba tayari ni hatua kubwa kwamba kaya zetu ambazo zilikuwa hazina uwezo sasa 700 tayari watakuwa na uwezo wa kupata huduma ya kiafya kulingana na shirika hili ambavyo limeweza kutusaidia, ambapo nafikiri kwa mazingira ya kawaida mmesema kwamba kaya 716 ni kama walengwa 2400 na kidogo. Ni watu wengi sana kwa halmashauri yangu. Nawashukuruni sana kwa kazi ambayo mmeweza kuifanya. Naamini kabisa kwamba haya yanaweza kabisa yakapunguza athari kubwa ambayo ingeweza kupatikana katika jamii ambayo ingekuwa haina huduma ya bima na baadaye wakapata matatizo makubwa ya kiafya. Lakini pia mmesema kwamba mmetoa vifaa vya shule kwa wanafunzi karibu 384. Ni hatua kubwa sana. Mimi pia nawashukuru na nawapongeza, bado naendelea kuwashukuru kwa maana kwamba wanafunzi 384 ni wengi sana. Kwa hiyo mmeisaidia jamii au wanafunzi wa shule zangu katika maeneo ambako mmepita kupata vifaa hivi ambavyo vitaendelea kuwasaidia katika maeneo yao ya kufanyia kazi hasa shuleni. Lakini mnasema walezi au wazazi karibu 65 ambao pamoja na vijana 92 ambao tayari na wenyewe wamepata maelekezo mazuri ambayo itakuwa ni kwa ajili ya manufaa yao katika maendeleo ambayo wanaendelea kuyafanya katika maeneo yao huku ambako walikuwa wanapata elimu hii. Kwa ujumla wao mimi nasema kwamba nawapongeza na wanashukuru sana shirika la IRDO kwa namna ambavyo wameweza kutujali sisi Chunya na kuona kwamba mafanikio haya ambayo mmetuletea sisi kama viongozi tutaendelea kuyasimamia kwa maana ya kwamba kuhakikisha yale mlioyaacha basi yaendelee kudumishwa ili tuone kabisa kwamba mlichojia kweli kilikuwa na historia, kiwe na historia ya faida kwa jamii, na wale wote ambao watakuwa sasa wanaona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuingia kwenye shirika lingine ambalo mmelisema hapa kwamba litaanza kufanya kazi hivi punde, ambalo nafikiri mmesema kwamba ni shirika la PACT ambalo litaendelea kuchukua nafasi, pamoja kwamba mmepunguza idadi ya walengwa, lakini sisi bado tunaendelea kuwashukuru kwamba pamoja na uchache, lakini tunajua tutapata manufaa makubwa. Lakini tuombe tu kwamba kwa mazingira hayo hayo, kama ambavyo wengine wanaweza kusema kwamba sisi Watanzania bado tunahitaji msaada wa washirika wetu kutoka nje katika nafasi mbalimbali au katika huduma mbalimbali. Kwa pamoja na haya ambayo mmeyafanya, najua kwa sababu ni shirika zoefu ambalo lina mambo mengi, sisi Chunya tunawahitaji sana, kwa maana ya kwamba tunaomba basi muendelee kufanya mchakato katika kuendelea kuangalia ni wapi, kwa sababu sasa miaka 4 5 mmeshapata uzoefu, ni wapi Chunya bado panahitaji msaada.
Kwa majina naitwa Evaristo Libauti Mwinuka, nafanya kazi na shirika la IRDO kwenye mradi wa USAID Kizazi Kipya kama mtathmini na mfuatiliaji wa mradi. Labda ningeanza tu kueleza lengo kubwa la mradi ilikuwa ni kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, hasa sana kwa kuhakikisha wanapata huduma stahiki kama huduma za afya, huduma za ulinzi na usalama wa mtoto, huduma za shule, huduma za Elimu ya uchumi, elimu ya malezi na makuzi. Kwa kuna huduma nyingi sana ambazo zimekuwa zinatolewa, na hasa sana katika kutimiza lengo kuu mradi ulikuwa na matokeo madogo manne, makubwa manne, ambalo la kwanza tunasema kuhakikisha kaya inakuwa na uwezo wa kuinua kipato kwa kutumia shughuli elimu ambayo wanakuwa wanapata kwenye mradi ya masuala ya kuinua kipato, hasa sana kwa mfumo wa vikundi ambao mradi ulikuwa unajiendesha. Tokeo la pili ilikuwa ni kuhakikisha wazazi pamoja na watoto wanakuwa na maarifa ya juu ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi, lakini pia na kuweza namna gani ya kujihudumia wakati kwa wale ambao wamewaathirika na virusi vya ukimwi, namna gani wanaendelea kujihudumia na kuendelea kupata afya bora zaidi. Tokeo la tatu ilikuwa ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto unapatikana, hasa sana kwanza kwa kutoa elimu ya malezi na makuzi, lakini pia kwa kuhakikisha wazazi na watoto wanapata elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa hasa sana kwa watoto, ili baadaye wasiwe wanafanya ukatili kwa watoto wao. Na tokeo la nne ilikuwa ni kuwafikia wale walengwa ambao wako kwenye mazingira magumu kufikika na huduma, na kwa huku hasa sana ni wale ambao wanafanya kazi ama kuishi migodini. Kwa wale pia hilo lilikuwa ni hamu ya mradi kupata tokeo la namna hiyo, na kwa kiwango fulani tumefanikiwa sana tu katika kufikia hayo matokeo.
Kwa majina naitwa Valentina Msoma, natokea Matundasi. Mimi ni mnufaikaji katika huu mradi. Huu mradi nimeujua 2019. Ulikuwa unazunguka katika sehemu mbalimbali kutafutani wale wenye maisha duni. Kwa mimi katika pitapita kuna mwenyekiti mmoja hivi huwa anaifahamu familia yetu. Kwa kuwa vijana wa kule wengi huwa walikuwa wanakataa kwa sana, nikimuona labda yule anaweza akakubali. Kaja akanielekeza, japokuwa nilikuwa na sita, nilikuwa sijui kama ni ukweli. Lakini basi nikabidi tu ni yani nifanye nitafanyaje, kwa sababu wanifuata hadi nyumbani moja kwa moja, ngoja nijaribishe kama taweza. Mwisho wa siku nikaweza, nikapelekwa VETA, nikajifunza ndani ya miezi 3, nikajua, mara mwisho nikaletewa na vifaa. Kwa hiyo nafurahia sana. Mimi kama mimi nafurahia vitu vingi sana kupitia huu mradi. Cha kwanza kabisa yani kabisa huu mradi umeweza kuniaminisha kama mimi kama mwanamke ndio. Yani kwa uwezo naweza nikafanya kitu chochote kile, naweza nikajiamini yani kiufupi.